Kwa majina ni Juliet Kwamboka Nyambane, nilisomea katika shule ya Kwa Njenga Primary School, nikapata marks 289. Naomba muweze kunisaidia ili niweze kufaulu kwenda katika shule ya Sengani Girls High School in Machakos, ili niweze kutimiza ndoto yangu ya kuwa waziri kama Penina Malonza.
Jina yangu ni Harriet Kerubo Nyambane, nimesomea katika shule ya Kwa Njenga Primary School. Nilipata alama 250 na naomba mnisaidie sana. Naomba mnisaidie na karo ya shule ili niweze kujiunga katika shule ya Sengani Girls High School. Mamangu hakuna kenye anaweza, anafanya tu vibarua ili aweze kupata pesa. Tafadhali naomba mnisaidie ili niweze kutimiza ndoto yangu, ili niweze kuwa women rep kama Esther Passaris, ili niweze kusaidia wale wenye wako na shida kama yangu. Naomba sana mnisaidie.
Kwa majina ni Purity Nyanchama Nyambane, nilisomea katika shule ya Kwa Njenga Primary School, nilipata marks 270, nikaitwa katika shule ya Sengani Girls High School. Naomba mnisaidie na karo yangu ya shule, ili nikimaliza masomo yangu, niwe gavana kama Gladys Wanga.
Kwa majina ni Isabellah Kemunto, naishi Embakasi South. Hawa watoto mapacha watatu ama wanaitwa triplets kwa Kisungu ni wangu, walifanya kutoka Kwa Njenga Primary School, na mtoto wa kwanza Juliet Nyambane alipata marks 289, huyo mwenzake akapata 270 ambaye ni Purity Nyanchama, na Harriet akapata 250. Nimejaribu penye naweza, nimeona school fees imenilemea sababu ni mingi, hawa watoto ni watatu. Niko na watoto wengine, mmoja ako university, kijana anaitwa Maxwell, na msichana anaitwa Cynthia, ako high school, ako form 2. Saa nimejaribu mahali naweza, naona imeshindikana. Ile option tu nilikuwa nimepakisha ni ya baba yangu, tulikuwa tumeongea na yeye, baba mzazi alikuwa aenda anichukulie loan, tulikuwa tumeagana on Saturday anichukulie loan. Sasa Monday akitoka kwenda kunichukulia loan, akiwa kwa barabara akapatana na ajali, akagongwa na pikipiki na hayo akakufia hapo, hata hakupelekwa hospitali. Kufika hospitali alikuwa ameshakufa. So sina njia ingine yoyote, nilikuwa naomba tafadhali, naomba usaidizi kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, unisaidie. Hawa watoto wangu walikuwa wameitwa shule inaitwa Sengani Girls ambayo iko Tala pale Machakos County, na si school fees imekuwa gharama kwangu, sitaweza sababu baba yangu mzazi mwenye alikuwa tegemeo yangu alishapoteza maisha yake kwa ajali. Nilikuwa nimengoja pesa kutoka kwake, lakini mwisho sina matumaini yoyote. Naona ni kama hata mawazo inanisumbua kabisa, sijui wenyewe watoto wangu wataenda shule, sababu nilikuwa nimepanga, lakini sasa Mungu naye amepanga hivyo. So mheshimiwa wangu, rais wangu, nakuomba kwa hisani unisaidie watoto wangu waende shule ili wamalize masomo na watimize ile ndoto walikuwa nayo, sababu watoto walikuwa wanataka kuwa na maono mzuri na wao wakuje kusaidia wengine wenye wako hawana uwezo kama hao wangu. So na wahisani wengi, wengine wengi kama mheshimiwa gavana wangu wa nyumbani Simba Arati, naomba unishike mkono ili hao wasichana wangu waingie shule tafadhali. Na Mheshimiwa Mike Sonko, tafadhali naomba msaada wenu ili hao watoto wapate masomo yao, na wengine wengi wa nchi yangu ya Kenya, tafadhali munishike mkono ili hao watoto wote waweze kuingia shule, sababu wamechelewa na sina njia ingine. Mimi huwa sana sana nafanya kibarua ya kufungia watu mboga kwa soko pale Mwindi Mweusi, so sina option yoyote.